Karibu katika tetesi za usajili, na leo tunaangazia kuhusiana na moja kati ya makocha ambao washawahi kutumikia hapa nchini Tanzania, lakini pia wamerudi, Miguel Gamondi ambaye sasa hivi ametimkia ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa cha kufanya wewe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na hapa tunapatikana kwa jina moja tu ambapo ni Usajili Wetu. Sasa leo tunaenda kuangazia Miguel Gamondi ambaye amefundisha klabu ya Young Africans hapa nchini Tanzania, lakini pia alivyotoka kwenye klabu ya Young Africans, baada ya kutoka kwenye klabu ya Young Africans alitimkia pale kwenye klabu ya Al Nassr Benghazi ya pale Libya. Sasa baada ya kutimkia hapo mwanzoni mwa mwaka 2025, sasa baada ya kumalizika kwa msimu, Singida Black Stars wakaona itakuwa ni vizuri mwamba huyu kumrudisha ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa sababu kuna mafanikio ambayo anayataka, ambapo raia huyu kutoka pale Argentina Miguel Gamondi amerudi tena nchini Tanzania, na tukumbuke kwamba huyu kocha hapa nchini Tanzania hii ni mara yake ya pili anakuja kufundisha, kwa sababu mara ya kwanza ameifundisha klabu ya Young Africans na sasa rasmi Singida Black Stars wamemtangaza rasmi kwenye kurasa zao za pale Instagram kama kocha mkuu. Sasa wakati huo huo ambaye alikuwa ni kocha mkuu David Auma sasa anaenda kuwa kocha msaidizi akiwa pamoja na mwenzake Musa. Musa naye pia anaenda kuwa kocha msaidizi ndani ya klabu hii ya Singida Black Stars. Sasa swali linabaki kwamba je, Miguel Gamondi ataweza kuja kumalizia kile ambacho makocha wengi waliofika pale Singida Black Stars wameshindwa kufanikisha kwa namna moja ama nyingine. Saumu Halifa, tukutane wakati mwingine tukiendelea kujiuzana tetesi za usajili. Cha kufanya ni kucomment, kulike, pia usisahau kushare na kusubscribe.